Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kusisimua siku ya leo ni kuhusiana na maneno ambayo yameweza kutamkwa na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Ezekiel Kamwaga. Kwa upande wa Ezekiel Kamwaga, siku ya leo ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji Clatous Chama, raia wa Zambia mwenye umri wa miaka 30, ameweza kujiunga na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco kwa mkataba wa miaka 3, ambapo Simba Sports Club wameweza kumuuza mchezaji huyo kwa bilioni 1.5 za Kitanzania. Ni fedha nyingi ambazo Simba wameona kwamba wakizipata fedha hizo watatumia kufanya maboresho katika kikosi chao kwa kusajili wachezaji wengine wazuri. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Chama vile vile ameweza kupewa mshahara mara 4 aliyokuwa akipokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama kwa sasa atalipwa zaidi ya milioni 80 za Kitanzania kwa mwezi katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Sasa baada ya mchezaji huyu kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambapo alijiunga na Simba mwaka 2018 akitokea Lusaka Dynamos ya Zambia, mchezaji Clatous Chama ameweza kuziteka hisia nyingi za mashabiki wa Simba na mashabiki wanaopenda soka la nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ameweza kuipa mambo makubwa klabu ya soka ya Simba. Ni mchezaji ambaye muda wowote ule anaamua matokeo anapokuwa uwanjani. Kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kumzungumzia mchezaji Clatous Chama katika kipindi ambacho aliweza kufanya naye kazi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha akiwa amemshikilia Clatous Chama, kisha kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: niliona miguu yako siku ya kwanza nikipagawa na ufundi wako. Nakumbuka tukiwa Kwite Zambia, picha hiyo ya mbele ikatawala katika mitandao na magazeti ya kwenu. Nakumbuka pia wakati tunarudi ukaniambia tutafuzu kwenye mechi ya marudiano. Ah, mwamba ukafunga goli maridadi mno dhidi ya Nkana. Real friend na jirani yangu, nikutakie kheri nyingi katika maisha mapya Morocco, na naamini utafanikiwa. Nani aliamini nilipokuita mwamba wa Lusaka Agosti 2018? Hakika Tanzania ilishuhudia talent murwa kwa miaka 3, na itoshe kusema nitakumisi sana my hero. Go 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 Cleo Real Clatous Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara. Ameweza kuguswa sana na mchezaji Clatous Chama kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa shughuli ibakiwa katika klabu ya soka ya Simba ni kumtafuta mrithi ambaye ataweza kuisaidia Simba kufanya poa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na pengo la Clatous Chama lisiweze kuonekana. Mpaka sasa ni wachezaji wawili ambao wanatajwa kurithi nafasi ya Clatous Chama. Hapa ni mchezaji kutokea Zambia anayefahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwale na mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Ibrahimu Ajibu Migombe. Ndiyo wachezaji ambao wanatajwa kuirithi nafasi ya Clatous Chama ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mpira ni pesa, mpira ni uwekezaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameona huu ni wakati wa kumuuza mchezaji huyu kwa bilioni 1.5, kwa sababu Simba wasingekubali kuzichukua hizo fedha, huenda Chama angeondoka free mwakani na Simba isipate faida yoyote. Ndio hivyo, mwamba wa Lusaka, tutakumisi, tunakutakia Mwenyezi Mungu akutakie, tunakutakia heri katika majukumu yako ya kikosi cha RS Berkane, na tutakukumbuka sana nchini Tanzania kwa makubwa uliyoyafanya ndani ya soka letu na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tunakumbusha tu mchezaji Clatous Chama ameweza kukutana na Tuisila Kisinda ambaye pia na yeye inavyosemekana ameuzwa kwa shilingi milioni 350 za Kitanzania katika klabu ya RS Berkane inayonolewa na kocha anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge. Kwa sasa RS Berkane wanataka kumchukua Mukoko Tonombe kutoka katika klabu ya soka Yanga, na wameandaa kiasi cha shilingi milioni 600 za Kitanzania, huku wakiwinda tena sahihi ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu, ambapo Simba wameweza kutangaza dau lake ni bilioni 2 za Kitanzania. Huenda RS Berkane ikabeba wachezaji wengi wengi wa Kitanzania ambao wanacheza soka hapa nchini Tanzania. Wameshaanza na Clatous Chama na Tuisila Kisinda. Hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara kwamba atamkumbuka sana mwamba wa Lusaka. Kwa upande wako unamkumbuka vipi mwamba huyu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.